From Luke chapter 6 verse number 45, and it says, "The good man brings good things out of the good stored up in his heart, and the evil man brings evil things out of the evil stored up in his heart. For out of the overflow of his heart, his mouth speaks." Andiko libarikiwe.
Amen.
Tuombe. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante ni kwa ajili ya asubuhi ya leo. Angalia Jehova, neno lako tumeweza kusoma my Father. Na angalia kuna mtumishi wako anaenda kusimama, anaenda kutupa utafsiri ni kwa ajili ya neno lako. It is my prayer this morning, Lord, kwamba utambariki na utamuinua Jehova. Angalia, huyu ni mtumishi Jehova ambaye anasimama ni kwa ajili ya kanisa lako na watu wako. Ninaomba baraka na neema ikawe juu ya maisha yake anapoenda kusimama Jehova. Ninaomba ya kwamba ukaondoe yake na ukampatie yako Jehova. Anapozungumza ni kwa ajili ya hii maneno my Father, ninaomba ya kwamba ikawe ni neno ambalo litakuwa ni msingi katika maisha yetu, likawe ni neno ambalo linaenda kutuinua, likawe ni neno ambalo linaenda kutupa tumaini Jehova. Ninajua ya kwamba umemwandaa vyema. Atakaposimama Baba, kamzungumzie, kamtumie kama chombo ambacho wewe mwenyewe ulikiwekea mkono, ukasema ya kwamba atakuwa anasimama na kuencourage watu wako. I thank you, Lord, for his life. I thank you, Lord, for his family. As he stands, Lord, let him speak, my Father, the words that you want your people to hear. And I believe, Lord, he is going to make a difference in our lives. I pray this trusting in the mighty name of Jesus Christ.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru Mungu ni kwa ajili ya asubuhi ya leo, siku nyingine nzuri ambaye Mungu ametujalia, ametupa uzima na ikampendeza Mungu ya kwamba tuwe katika ibada ya mchana wa leo asubuhi hii, mwezi huu wa saba. Tunashukuru Mungu kwa mema ambayo ametutendea tangia Januari mwaka ulipoanza. Najua kwamba Januari tumeanza tukiwa wengi, lakini tunapofika mwezi wa saba huu wengi wametuondoka, na sio kwamba sisi ni wema sana kuliko wale wengine, lakini imegharimu mkono wa Mungu kwa sisi kuwa wazima siku hii ya leo. Kwa hivyo tuna kila sababu wapendwa kwa kushukuru Mungu ni kwa sababu ya mema ambayo ametutendea na umbali huu ambao ametufikisha. Karibuni sana katika ibada zetu. Tunashukuru sana wale ambao wanatufuatilia katika mtandao ni kwa sababu ya ibada hizi. Mungu awabariki sana, na tunashukuru kwa support ambao mnazidi kutupatia. Endeleeni kutuombea, tunahitaji maombi yenu ili injili hii ikapate kufikia wengi. Kwa hivyo endeleeni kutuombea, endeleeni kusimama pamoja nasi, tunawapenda na upendo wa Yesu. Nasi pia tunazidi kuwaombea. Mungu azidi kuwalinda na kuwabariki, na Mungu azidi kuwaonekania katika siku zote za maisha yenu. Kwa hivyo nanyi pia mtukumbuke katika maombi yenu, maana kwa maombi yenu tutazidi kusimama na tutazidi kutangaza injili hii ya Kristo ambaye alituachia. Akasema ya kwamba tuenende kote ulimwenguni tukahubiri habari njema kwa mataifa na kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wake. Nashukuru sana ni kwa sababu ya Mama Rose ambaye ni presider wangu. Nashukuru kwa maombi mazuri na nashukuru pia kwa usomaji mzuri. Leo hii nataka nishiriki neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mithali ambayo ni Proverbs chapter number 4 verse 23 ambayo tumesomewa, na pia kuna vitabu vichache tutakuwa tunaviangalia, na nashukuru pia kwa kitabu cha pili ambacho tumesoma, Luka Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 45. Nataka nizungumzie kuhusu heart the center of life. Heart, the center of life. Mungu anapomuumba Adam katika shamba la Edeni pale mwanzo, Mungu anapomuumba Adam, anamuumba Adam kutoka katika udongo. Mungu anachukua udongo, anautengeneza vizuri, kisha anamuumba mwanadamu wa kwanza ambaye ndio Adam. Mungu anapomuumba Adam kutoka katika udongo, Adam alikuwa tu ni kiumbe ambacho hakikuwa na uhai. Kisha Mungu anatia pumzi yake ndani ya Adam. Adam anakuwa kiumbe hai. Kwa hivyo Mungu anapotia pumzi yake ndani ya Adam, kile kiumbe ambacho alikuwa ameumba kutoka katika udongo, Adam anakuwa sasa kiumbe hai. Baada ya Mungu kutia pumzi yake ndani ya Adam, Adam anakuwa mwanadamu sasa, anaishi, anaanza kupumua. Kwa hivyo kuna kitu ambacho Mungu alitia ndani ya mwanadamu, na hiki kitu ambacho ni roho ya Mungu ambayo Mungu anatia ndani ya mwanadamu, kisha mwanadamu anakuwa kiumbe hai. Hii ndiyo kitu ambacho ni cha dhamana sana mbele ya Mungu, na hii ndiyo ambayo nataka nizungumzie mchana wa leo. Na mwanadamu yoyote ambayo yuko hai ana pumzi hii ya Mungu ndani yake. Ndiposa neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Methali 4 mstari wa 23 ya kwamba above all else guard your heart, for it is the wellspring of life. Zaidi ya yote ulinde sana moyo wako, maana huko ndiko kutokako chemichemi ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu anasema ya kwamba zaidi ya vitu vyote ambavyo Mungu ametubariki navyo, Mungu ametubariki na mambo mengi, Mungu ametubariki na vitu vingi wapendwa, lakini anasema ya kwamba hivi vitu vyote ambavyo ametubariki navyo, zaidi ya hivi vitu vyote, anasema ya kwamba tulinde sana moyo wetu, maana katika huo moyo ndiko kutokako chemichemi ya uzima. Adam, Mungu anapotia pumzi yake ndani ya Adam, anakuwa kiumbe hai. Kwa hivyo uhai unatoka katika huo moyo, ile spirit ambayo Mungu alitia ndani ya Adam. Adam alikuwa tu mwanadamu, akakosa hewa Mungu alipomuumba. Then Mungu anapopuliza hii pumzi ndani yake, anaanza kupumua. Kwa hivyo Mungu anasema hivi, tutunze sana huu moyo ambao kutoka hapo ndipo kunatoka chemichemi ya uzima wa milele. Hapo ndiko kunatoka uhai. Katika moyo, moyo unapopumua, moyo unapofikiria mambo, then ulimi ama kinywa kinanena. Kwa hivyo mambo mengi ambayo sisi wanadamu tunayazungumza, mambo mengi ambayo sisi wanadamu tunayanena yanatoka katika moyo. Moyo ni mtu wa ndani, the inner person. The inner person ndiye ambaye anadetermine ule mtu wa nje. Ukitazama mtu kutoka nje na yale mambo ambayo anayatenda, jua ya kwamba yametoka ndani ya moyo wake. Kwa hivyo ukiona mtu anafanya mambo ambayo hayapendezi, ukiona mtu anazungumzia mambo ambayo hayafurahishi, jua ya kwamba yametoka katika moyo wake. Na ukiona mtu anaongea mambo pia mazuri, jua ya kwamba pia yametoka ndani ya moyo wake. Kwa hivyo kinywa kinanena yale ambayo yametoka ndani ya moyo. Na huu moyo ndio Mungu anatazamia sana. Huu moyo ndio kiungo muhimu katika mwili wa mwanadamu ambayo Mungu anatazamia sana. Kwa hivyo Wakristo wenzangu, mchana wa leo nataka nizungumzie sana sana kuhusu moyo. Moyo, na sio huu moyo ambao ni kiungo ambacho kinagonga damu inatembea kwa mwili. Sizungumzii moyo ambayo inapiga damu inatembelea kwa mwili. Hapana, nazungumzia the inner person, mtu wa ndani. Biblia inasema ya kwamba wakati mtu wa ndani anakuwa na uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu, huyo mtu anakuwa mbarikiwa wa Mungu. Ndiposa katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 8, Biblia inaongelea kuhusu heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Heri wenye moyo safi, Mathayo 5 mstari wake ni wa 8. Biblia inazungumzia kuhusu heri wenye moyo safi, maana wao watamuona Mungu. Wenye moyo safi ni watu wa aina gani? Ni watu ambao mienendo zao zinampendeza Mungu. Ni watu ambao matamshi yao yanampendeza Mungu.
Ni watu ambao wakifanya mambo haya, mambo yanapea Mungu utukufu. Hawa ni watu ambao Mungu anapendezwa na wao. Kwa hivyo, Wakristo wenzangu, ombi langu mchana wa leo ni hili, ya kwamba licha ya mambo yote ambayo tunapitia ndani, licha ya mambo mengi ambayo Mungu ametubariki nayo, tulinde sana mioyo yetu, tuangalie tusifanane na watu wa mataifa. Wacha usemi wetu uwe tofauti na watu wa mataifa, maana Mungu anatutazama. Mungu anatazama ndani ya mioyo yetu aone kama tunatenda haki ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunapotembea katika ulimwengu huu, tunapofanya mambo yetu katika ulimwengu huu ambao Mungu ametukirimia na akatubariki tukaishi katika dunia hii, wapendwa, tuangalie mambo ambayo tunayatenda. Je, yanampendeza Mungu? Je, mambo ambayo tunafanya yanampa Mungu utukufu? Ndiposa Mungu anasema ya kwamba tulinde sana mioyo yetu kuliko vitu vingine vyote ambavyo tuko navyo, maana huko ndiko kutokako chemichemi ya uzima. Kitabu ambacho tumesoma cha pili, kitabu cha Luka 6 mstari wa 45, inazungumza vizuri sana kuhusu mti mzuri na matunda yake mazuri. Biblia inasema ya kwamba the good man brings good things out of good stored up in his heart. Yaani mtu mzuri huyatoa mambo mazuri ambayo yamewekwa kwenye ghala nzuri ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mambo mazuri yanatoka katika kinywa cha mtu mzuri ambayo mambo haya yamewekwa katika ghala nzuri ya moyo wa mtu huyu. Kwa hivyo katika ghala hili nzuri, katika store hii nzuri ambayo kumewekwa mambo mazuri, huyu mtu hunena mambo mazuri ambayo yanampa Mungu utukufu. Lakini mtu mbaya, and the evil man brings evil things out of the evil stored up in his heart. Yaani mtu ambaye ni muovu, huyu mtu hutoa mambo maovu ambayo yamewekwa katika store ya moyo wake ambayo imejaa maovu. Kwa hivyo utapata mtu huyu anaongea mambo ambayo hayawezi yakafurahisha mtu mwingine. Akizungumza mambo mtu huyu hautafurahia hata kuyasikia, maana yamejaa katika ghala mbovu ya moyo wake. Kwa hivyo mti mzuri utajulikana kwa matunda yake. Mti mzuri utajulikana utakapokuwa ukizaa matunda. Utajua mti huu una matunda mazuri kwa sababu, ama utajua mti huu ni mzuri kwa sababu ya matunda yake mazuri ambayo mti huu utakuwa unazaa. Nasi pia kama Wakristo ambao tumeitanishwa na Yesu ambaye ni Mwokozi wetu, lazima tuzae matunda mazuri ambayo yanampa Mungu utukufu. Kwa hivyo katika moyo kumejaa mambo mengi. Jiulize swali hili mpendwa, asubuhi ya leo, ya kwamba je, wewe unapokaa na jirani zako, wewe unapokaa mahala pako pa kazi, watu wanapokuona wewe unatoa picha aina gani? Watu wanapokutazama, watu wanapokaa pamoja na wewe, watu wanakusoma namna gani? Wewe ni barua ambayo inasomeka vipi mahali ambapo unakaa, mahala pako pa kazi? Kama wewe ni mwanafunzi pale shuleni, watu wanakuona namna gani? Wewe ni role model. Watu wanaweza tamani kukaa jinsi wewe unakaa, ama watu wakikuona wanaona ni kana kwamba wameona mtu ambaye hastahili. Watu wakikuona wanakutoroka, ili hali Jumapili ikifika uko kanisani. Jumapili ikifika wewe ndio mwimbaji mzuri kanisani. Jumapili ikifika wewe ndio mwombezi mzuri kanisani. Lakini wale ambao unakaa na wao, ukishatoka kanisani wanaona utofauti kabisa. Yaani wewe uliye kanisani na ukirudi tena nyumbani, watu wanaona watu wawili tofauti. Wapendwa, matendo yetu lazima yampendeze Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima mienendo zetu zimpendeze Mungu. Tunapotembea tusomeke vema. Wewe unasomeka namna gani mbele ya rafiki zako, katika familia yenu? Ndugu zako wanakuona namna gani? Ama wewe ndio ule mtu mbaya ambaye katika familia wewe ndio wa kuanzisha vita, katika ploti wewe ndio wa kuleta ugomvi, na kanisani wewe ndio mama kanisa. Wewe kwa ploti wewe ndio wa kupigania wengine kwa maji, kwa mfereji, na kanisani wewe ndio wa kuongoza nyimbo za ibada. Wapendwa, lazima tubadilike. Lazima tuangalie ndani ya mioyo yetu ni nini ambayo tumeweka katika ghala ya mioyo yetu. Mambo ambayo tunayatoa yanampa Mungu utukufu, ama ni mambo ambayo yanaleta Hayaleti utukufu mbele za Mwenyezi Mungu. Kuna mambo machache ambayo nitapenda kuzungumzia ambayo yanatoka katika moyo. Heart determines character. Ukisoma katika kitabu cha Proverbs 23 mstari wa 7. Heart determines character. Na wapendwa, nataka niwaambie mchana wa leo ya kwamba you can lose wealth, nothing is lost. You can lose wealth, but nothing is lost. You can lose health. Unaweza poteza, unaweza kuwa mgonjwa, unaweza kuwa mdhaifu, you can lose health, but nothing is lost. But wapendwa, acha niwaambie, when you lose character, everything is lost. Bwana Yesu asifiwe sana. Be very careful. When you lose character, wapendwa, when you lose character, everything is lost. Therefore, be careful. Chunga sana moyo wako, maana huko ndiko kutokako chemichemi za uzima. 2, heart is the source of evil. Ukisoma Mathayo 15 kuanzia 18 hadi 19, inazungumzia yale mambo ambayo yanatoka katika moyo. Inasema ya kwamba moyo, heart is the source of all evil things ambazo sisi wanadamu tunafikiria katika mioyo yetu. Inasema katika hiyo Mathayo 15:18 inasema, but the things that comes out of the mouth comes from the heart, and the things that a man makes a man unclean, for out of the heart comes evil thoughts, murder, adultery, sexual immorality, theft na mambo mengine mengi. Kwa hivyo wapendwa, ukiona mtu anatenda mambo yasiyofaa, jua ya kwamba yanatoka katika moyo wake. Jiulize swali hili, wewe una produce matunda ya aina gani? And 3, heart controls speech. Heart controls speech. Ukiona mtu anaongea ovyo ovyo, jua ametoka ndani ya moyo wake. Jua inatoka ndani ya moyo wake. Na namba 4, heart is the source of faith. Heart is the source of faith. Romans 10:10. Heart is the source of faith. Ukiona mtu ana imani, ameamini, anaamini ya kwamba Mungu yuko, mtu anaamini katika Bwana, imetoka ndani ya moyo wake. And inapotoka ndani ya moyo wake, anapoamini with faith, Biblia inasema ya kwamba we will please God. Kwa hivyo unapokuwa na imani, unapoamini, Mungu anatenda, na haya yote yanatoka katika moyo. Kwa hivyo mchana wa leo mpendwa, napenda tu kusema ya kwamba tuulinde sana moyo wetu. Linda sana moyo wako. Angalia yale mambo ambayo unajihusisha nayo, kama yanampa Mungu utukufu. Kwa hivyo jihusishe na mambo yale ambayo yanampa Mungu utukufu. Kwa hivyo ulinde sana moyo wako. Linda sana the inner person. Linda sana the inner person, because huko ndiko kutokako chemichemi za uzima wa milele. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue mpendwa, tunapoendelea kushirikiana katika ibada zetu za kila siku. Ningependa tu ya kwamba Mungu akazidi kukuinua, Mungu akazidi kukutia moyo ya kwamba endelea kulinda sana moyo wako kama Mkristo. Wacha matendo yako yampendeze Mungu. Someka vizuri mahali ambapo unaishi, someka vizuri mahali ambapo unafanya kazi, someka vizuri mahali ambapo unasoma. Kuwa role model. Wacha watu waone ya kwamba wewe unampa Mungu utukufu. Hata ukiambia watu wewe umeokoka, wanapoangalia pia matendo yako, hakika yanamtukuza Mungu. Mungu awabariki sana, Mungu awainue, Mungu awatende mema. Tunapoendelea katika safari hii ya wokovu, Mungu aendelee kuwainua na kuwabariki. Katika jina la Yesu, Mungu awabariki sana. Tuamini na tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, Jehova, ninakushukuru mchana wa leo. Naliinua jina lako dadini na kuabudu wewe ni mwaminifu. Sante Jehova kwa kibali umetupa kuwa wazima hata siku ya leo. Tunashukuru Jehova kwa umbali huu ambao umetufikisha. Umetujalia Bwana kuona mwezi wa 7 tukiwa wazima, tunashukuru, tunasema asante. Nataka nikushukuru Jehova kwa ajili ya neno lako mchana wa leo. Jehova, tumeshiriki neno lako kutoka katika kitabu cha Methali 4:23. Neno lako linasema ya kwamba tuulinde sana moyo wetu, maana huko ndiko kutokako chemichemi za uzima. Jehova, kama Wakristo, ombi la moyo wangu mchana wa leo kwamba Roho wako Mtakatifu dadi akatuongoza na kutusaidia katika maisha yetu ya Kikristo.
Kwamba Bwana mienendo zetu zikakupe utukufu, usemi wetu Dadi ukakupe utukufu kwa yale mambo ambayo tunatenda katika ulimwengu huu Bwana Jehova yawe ni mambo ambayo Bwana yanaleta utukufu katika kiti chako cha enzi. Endelea kutuongoza katika maisha haya ya wokovu, katika safari hii ya wokovu Bwana, tunajua ni safari ngumu Baba, bila wewe tunajua ya kwamba sisi kama wanadamu hatutaweza. Kwa hivyo Dadi, nanyenyekea sana katika uwepo wako mchana wa leo, ninapokabidhi kila mpendwa mikononi mwako, ninapokabidhi kila mshirika wa kanisa letu hili mikononi mwako, kwamba Dadi utawatembelea katika njia ya kipekee. Yesu mwana wa Mungu, utawainua walio chini Baba, walio wanyonge na wadhaifu na watia nguvu katika jina la Yesu. Sante kwa ajili ya neno lako mchana wa leo, wanapotafakari kwa ajili ya andiko hili Bwana, Roho wako Mtakatifu Bwana akachochee, Bwana akawasaidie kutenda mapenzi yako. Asante kwa ajili ya andiko hili Baba, likatusaidie likatujenge katika maisha yetu ya kila siku, maana ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba kushukuru na hata kuamini. Amen. Amen. Mungu awabariki sana, Mungu awatende mema katika jina la